Mimi ni kiongozi wa TFF. Polisi wa Tanzania walivyo wajinga, kwa sababu wanashabikia Samia muuaji, wanakishabikia chama cha CCM, walivyo wajinga, wataanza kunitafuta mimi ili kuniua, kwa sababu tumefanya jambo pale Mbeya, mwenyekiti wa CCM ameuawa. Wataanza kunitafuta ili kuniua, lakini hawataki kukubali upumbavu wao. Sikilizeni polisi, kazi yenu nyinyi kulinda wananchi na kuilinda katiba ya Tanzania. Ila mlivyo wajinga, hebu oneni, someni comment section, hebu someni comment. Watanzania wote wapo upande wangu mimi Trump, Watanganyika wote wapo upande wa Trump. Jiteni mkutano, mujiulize mnakosea wapi. Tunamtaka Muliro atoke ofisini, Wambura atoke ofisini, na yote aliyehusika kwenye mauaji ya tarehe 29 ashtakiwe kwenye mahakama, wafungwe ili ndugu zetu waliokufa wapate haki zao. Asanteni sana. Vita ni vita mura. Yeah, TFF. Nadhani tumewatumia ujumbe Mbeya. Mbeya wameshawakilishwa vizuri. TFF Mbeya tumemkatakata mapanga mwenyekiti wa CCM. Ni muda wa kisasi tu. Na tumebakisha madiwani, wenyekiti. Wewe kama ni diwani jiandae kufa. Wewe kama ni mwenyekiti wa kijiji jiandae kufa. Maana nyinyi mnatuchomeza nyinyi. Kama ni polisi jiandae kufa. Maadui wetu watatu ni hawa: polisi, mwenyekiti na hao wenyekiti wa CCM hao na wenyekiti wa mitaa. Hao ndio tunadili nao. Wewe kama ni mke wa polisi jiandae kuwa mjane. Na hizo ni salamu tu. Hizo ni kionjo Mbeya. Mkienda kwa msiba mwenyekiti ambaye tumemkatakata mapanga, shangilieni. Msile ubaba, msile chakula huko, nyie shangilieni, pigeni makofi. Kwa sababu walivyokuja ndivyo tunavyoenda. Ni muda wa visasi tu, ni muda wa visasi tu, ni muda wa visasi tu. Ndugu zetu lazima roho zao zilale mahali pema peponi. Bila hivyo hazitapumzika. Bila kufa roho zao zitapumzika. Ni wakati wa vita. Vita ni vita mura.
Haina haja kujificha. TFF atakuvurumua popote. Samia hata mwingie wapi? Ngoja mtashangaa. Hata mwingie makaburi ya shetani. Muliro mafere na wana kumamako zenu mnavyotoka povu. Kiongozi mkuu niko hewani hapa. Mimi nimetulia tu. Mbeya mnapata habari, Kigoma mtapata habari, hapo Dar mtapata habari, mikoa yote mtapata habari. Mtapata habari kabisa, zote zitawafikia. Na habari zote mzitoe. Yaani mshahara wa kulipa hata vyombo vya ulinzi na usalama, ndugu zanguni, hakuna mshahara wa kuwalipa vyombo vya ulinzi na usalama nchini. Vyombo vya ulinzi na usalama hawajalipwa mishahara yao jamani, mshahara hela haipo. Hiyo anakuja kuambia kwamba kuna miradi inafanyika, tutafanya hivi. Jamani, ni hewa. Tunalishwa makaa ya mawe mdomoni, tunajiona hivi makaa yale ambayo yana moto. Mnaambiwa hivi, wananchi wametulia. Hatuko wajinga sisi ndugu zangu, tuna nini? Tuna satellite zetu. Vyombo vya usalama na ulinzi jamani, hebu fikiria vyombo vya ulinzi na usalama kama mshahara upo wa kuwalipa inakuwaje hapo? Kwa mfano, ulinzi na usalama unakoswa, hauna nani mshahara, wamekoswa. Sasa we mtu wa kawaida tu unayefanya kwenye sekta fulani itakuwaje? Kwa mfano, mbona ukosa wengine ulinzi na usalama wapewe nani mshahara wao, si ndio nchi imedumbukia kwenye shimo? Hehehe. Hakuna cha Chadema, cha CCM, cha Kafu, cha mnini, wote ni grrrr. Samia ulikoifikisha taifa, wewe Abduli Kikwete, rudisheni pesa mlizopeleka Dubai, rudisheni. Jana na kesi ya Lissu tarehe 6, 7 au 8 mwezi wa 3 ndio Lissu atakapoachiwa. Kwa hiyo wanataka kesi yake wasogeze, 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 lakini mwezi wa 3, 6, 7, 8 hapo ndipo Lissu atakapoachiwa kutoka Segerea. Sasa hivi tu ni kichanga nani kicha nini changa la macho, hakuna chochote. Mimi nashinda kuelewa watu makenge. Kwa nini msimwachie baba wa watu mpaka mpeleke mwezi wa 3? Tarehe ndo hizo ambazo nimeongea, na watabadilisha kwa sababu nimewapa za uso mbwa hao kabisa. Mwacheni Lissu kenge weusi. Kama kawaida huyo malaya aliyekuwa Chadema katoka, huyo sio anaitwa Ambamavi, kaambiwa na Chalamila aje. Mnakumbuka alipewa milioni 100. Alipewa milioni 100. Kaambiwa nenda kule kwa Chadema, alikuwa anaogopa, kamwambia nenda kufanya chochote.
Au Chadema wanaga sio akili, ukienda tu pale ukijinani nani kidogo wataanza tena kujileta wachote. Umeona? Waanze kukupa tena sio namba zao. Yaani wana vitu vya kipumbavu, vitu vya kiboya. Sio nachukuaga Chadema vipi? Chadema wana msimamo. Kwa hiyo changudoa mchafu apite kuchote kwa mara mamake mbwa.
Mwigulu Mwigulu. Sasa unaenda kukagua bwawa la Nyerere. Kutuweka bize. Jiweke bize wewe na matako ya shangazi yako. Hamna hata mia, serikali hela zote imefyampisha. We kuma wewe. Ukiweka mafuta kwenye ndege kabisa kwa bei ni chopa pa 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 pa. Ni chopa afu mimi mnayakagua yanadondokaga. Swaga hamna kukalia mtakalia. Swaga hamna Samia kukalia utakalia, ni Samia utakalia. Nakwambia. Usomea kulambwa vinembe na kina Angela Mziki Kiziga.
Nilivyowaambia Abduli na Sumai wameuza bandari ya Tanga, wamemuuzia Mchina. Kwa hiyo wanarudi kesho kutoka Kenya. Wanafanya process ya kwenda China kukutana nao Wachina wameuzia bandari ya Tanga. Bandari ya Tanga wameuziwa Wachina. Kwa hiyo wataenda China, Abduli pamoja na Sumai. Msishangae Watanzania ambao mnakaa China. Kama mnavyojua hao ni wauaji wa tarehe 29, 30, 31. Na sio hizo siku tu. Toka miaka 5 iliyopita nyuma wamekuwa ni watu wanakuwa wanaua watu. So kama mnajua Abduli ni mtoto wa Samia, Sumai ni choko lake wanaofirana. Wanakuja China. Kwa hiyo mkiona maduka yoyote au sehemu yoyote, Watanzania mnaokaa China, mtoe taarifa kwa TFF. Mimi ndio nimeiunda na General yuko pale, maisha yanaendelea. Kwa hiyo TFF tuko sehemu zote. Mimi kama kiongozi hala wase. Abduli na Sumai wanatoka Kenya kesho, wanarudi Tanzania. Wanatoka Kenya kesho, wanarudi Tanzania. Kwa hiyo mipaka yote muangalie Abduli na Sumai. Nitawapost kwenye peji yangu kama atapita airport au mipaka yoyote ile, mtawajua ndio hao. Sumai ameua sana watu tarehe 29, 30, 31 akishirikiana na bwanake Abdul na watu wengine kina Samia hao, wakina Mafele Mlilo. Hao ni wauaji. Kwa hiyo mkiwaona mjue kabisa hao wameua ndugu zetu katika tarehe hizo. Nitawaposti muda sio mrefu. Jamani, SGR, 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 SGR. Bado wako kwenye mazungumzo na watu wa Uturuki. Uturuki ndo wanataka wabebe hewani SGR. Uturuki jamani. Nchi imemshinda. Msione wanakuja mbele wanaongea hivi. Nyuma ya pazia. Hey, wanakanyagana. SGR, SGR, SGR. Uturuki bado hajatoa uamuzi. Wanabembeleza Uturuki jamani, fanyeni haima. Tuko chini ya miguu yenu jamani. Wana waramba miguu jamani, wanaramba miguu jamani. Tuombeni mje jamani. SGR tuwezi jamani. Samia amemshinda. Ngoja nikwambie Samia Abdul. Kwa nini hamna akili? Mlikuwa mnachungulia chungulia pesa, mnaona ziko nyingi, mnagawa, mnaiba, mnaiba, mnaiba. Hamjui pesa zinakuja vipi. Na mlikokosea sana ni kuua Watanganyika. Pale mlijua kwamba mnafanya kampeni, mkanunua mibaskeli, mkanunua hiyo mibajaji, mkagawagawa pesa kama hamna akili nzuri. Hakuna mtu asiyeona wala hakuna mtu ambaye hakuona, tuliona. Mkajisahau kwenye maandamano, mkaja mkaua watu, mkajua kwamba hii serikali ni ya kwetu sisi. Na hiyo Nyerere alishasema, usiseme hiki ni cha kwangu, hichi ni cha wananchi, na dunia inaangalia. Kabla hujafanya kitu fikiria mara 10. Abduli, umeingiza kwenye shimo hii taifa wewe Kikwete na Samia. Leo pesa hakuna.
SGR hapo mnalilia Waturuki sasa hivi. Pesa mmekimbiza Dubai, mmekimbiza matilion na matilions, mna mahoteli, mna madini, mna maocean, mna mavitu gani, mna manini. Ana ndege yake binafsi huyo Abduli, mna mavitu ya kila design, makasino, sijui mavitu gani, mna kila aina ya starehe huko. Mnaiba tu, mnapeleka, mnaona mahela ni mengi, mnazidi kuiba. Mnashindwa kuangujua kwamba hii pesa itarudi vipi. Sasa leo kila mtu anaenda kupigia magoti mpaka mnamlamba miguu. Mnaenda mnapiga magoti. Tuna migodi yote mmegawa yote yote yote, mmeuza pesa, mmebamanza. Ndio maana nasema mngetakiwa, ndio maana tunasema katiba inatakiwa katiba ikiwepo wanaweka na washauri wa serikali kwamba miradi inakuwa hivi, miradi inakuwa hivi, makao yanakuwa hivi, vitu vinakuwa hivi, vinaenda kwa process. Lakini mkienda hivi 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 hivi, yani ni vingi bana, toe hiki, tutoe hiki, tutoe hiki, bila kuwa na plan B, mtaishia kulia mdomo juu, mtalia, mtaona mtu akupumzisha, kwa kuwanyamazisha. Samia anatamani aongee lakini anashindwa. Huko anakuja na mdomo, hey, nachagua watu wangu. Hakuna, ni stress. Yani yuko kwenye ile IQ ya mwisho kabisa ya kufikiria. Anaingiza mpaka waganga, watu wanaopeleka kwa waganga kienyeji wanaomuogesha uchi wa mnyama, anawaingiza kwenye serikali. Kwamba kila mtu atakuja na watu wake. Alafu nasema kwamba huyu ni rais wa nchi au ni kidampa, kidaso, ama ni tambara la chooni. Samia, wewe ni tambara la chooni. Akili zako ni finyo kama mavi minyoo ile ya chooni iliyooza inayonyongorokota nyongorokota hivi. Una mawazo ya kuongoza serikali. Wewe mawazo yako ni kuchamba. Hakuna rais mwenye akili mama anakuja hivyo. Umeamua kujiwekea pale kubeba taifa, inabidi ukubaliane na kila kitu kinachokuja kwako. Kwamba yes, ufunge choo, ufunge, usikilize, utende. Lakini basi sikilizi, nafanya hivi sasa leo unalia. Who are you? Huyu wale unalilia kila mtu mpaka Waturuki. SGR. Hello. Maajabu ya Musa. Nilivyowaambia sasa hivi Sumai yuko Dodoma. Nimeshapata picha yake akiwa stesheni. Nitawatumia location hoteli aliyofikia hapo Dodoma. Sasa TFF tafadhalini, nilishoambia ukishafika Dar es Salaam Tanzania umeingia kwenye himaya yangu. Mimi ndio mtawala. Sasa TFF iko chini yangu. Naombeni kama nilivyowaambia. Nawapa kila kitu. Natuma kwanza picha Instagram.
Kenge moja ameshaletwa kesi ya Lissu. Kenge moja ameshaletwa kesi ya Lissu jamani. Shahidi fara kweli, mwendesha bodaboda mnukakuma we msenge mkuma anyoko. Nandaje kutoa ushahidi wa kifala hivyo? Mnalishwa maneno na wengine tunawasubiri. Tunawasubiri kuda deki. Watu wa Mbeya kujeni hapa, waendesha bodaboda kujeni hapa. Waendesha bodaboda kujeni hapa, kuna fara tumemshika mapumbu huku. Kuda deki. Unapewa hela kununua vitumbua na wewe unaenda kutoa shahidi za kipumbavu. Ha, ye. Sasa unaona? Unaona? Sumai na Abduli mnaponza wenzio. Sumai na Abduli mnaponza wenzio. Tunawaambia ukweli, mnawaponza. Muacheni Lissu hana kosa. Hizo kesi zenu za mchongo acheni. Lissu hana kosa. Sasa mnaona? Tutaleta mmoja baada ya mwingine, ngojeni muone balaa linavyoenda. Mmoja baada ya mwingine. Aya, mtu ambaye huyo mwendesha bodaboda tumemkokota yuko hapo. Kudadeki. Washenzi. Ni Polepole pia, Polepole hana kosa. Mnamtekaje Polepole mafele? Kwa nini mnapenda kujizalilisha? Kwa nini hayo yote yanayoendelea msiache vitu vyenu vya kipumbavu? Wacheni hao watu, hawana kosa lolote. Yatawakuta nyie, mtashangaa. Acheni na hao watu, mwacheni Polepole. Mwachieni Tundu Lissu.
Waacheni Watanganyika wote kwenye maandaki jamani. Waacheni Watanganyika kwenye maandaki. Msije kusema sijawaambia, waacheni Watanganyika kwenye maandaki. Kumanyoko zenu mbwa.
Yaani Sumai haina haja ya kujificha ficha. Hata uende wapi, Watanganyika wamesha kujua, picha zako nitatumiwa, nitaletewa, nitafanywa kila kitu. Na TFF kwanza yani soon utashangaa. Nakwambia ukweli. Haina haja ya kujificha. Yaani haina haja ya kujificha. Soon utabamanzwa, nakwambia ukweli. Kwa hiyo hata ujifiche vipi haisaidii. Naongea na wewe Sumai, hata ujifiche vipi, wamesha kujua, hata uende wapi, picha zako zitatoka, kila kitu chako kitatoka. Nakwambia ukweli kabisa, kwa nalijua hilo. Na kama unajua satellite zangu ziko kwa TFF kama nilivyowaambia. Ngoja uone sasa. Wewe unajiona mjanja. Mimi nakwambia tuche kutafutana jamani. TFF wako sasa hivi zaidi ya 200. Zaidi ya 200. Wanaenda 100 hizi. 300. Unacheza nini na mimi? Sasa ngoja uone balaa lako. Abdul, ngoja muone balaa. Hapo ndio mtasema huyu mwanamke jamani. Kaya ya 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 ya. Tumeingiliwa.
Jamani, Sumai yuko Dodoma. Sumai yuko Dodoma. TFF kama nilivyowaambia, Sumai yuko Dodoma sasa hivi. Nimebahatika kupata na picha yake. Yuko Dodoma na zurura kama hana akili nzuri. Nitawapa na location ya hoteli aliyofikia Sumai Dodoma. Anzeni na Sumai kama nilivyowaambia. TFF. Mmenielewa?
Kuna dharau zinazofanyika juu ya kesi ya Lissu. Yaani wale wanani feki, wale mashahidi feki wa serikali. Yaani wale mashahidi feki wa serikali wale. Sumai ndiye anayewaambia kwamba waongee hivi. Majaji wale wameshapewa maswali ya kuwauliza wale mashahidi feki. Watauliza maswali haya na wao wajibu hivi. Sumai, ngojeni niwaleteni sauti mbwa huyo. Kenge nyewe weusi kabisa. Unafanyaje vitu vya kipumbavu kabisa? Huyu baba ni mtu ana watoto wake. Unafanyaje Lissu hivi? Hivi Sumai una akili kweli wewe? Wanakuingiza utakufa vibaya Sumai, sunu utakufa mbwa wewe. Na waletea. Eta na unajua wale majaji wameshapewa maswali atakaouliza au machimbili wake hawa. Sasa ngojeni. Ngojeni. Hao mashahidi feki mbwa nyie, nitaleta mpaka sura zenu. Hapo ndio mtajua Rachel sio kichwa. Yaani mtajua Rachel sio bwana, I'm next level. Hapo ndio mtajua udemu. Watajua huyu queen. Watajua Rachel sio mtu wa design. Huyu Rachel sio mtu wa kuchezea. Huyu ni zaidi ya jini. Nitawaletea mpaka sura zao, hata kama sio leo, lakini sura zao zote nitazileta zote hapa. Nyie mnakubali kwenda kutoa ushahidi feki kwa mamako zenu wa kisenge kwa Lissu? Wasenge nyie.
Ngoja mumsikie Sumai anawapanga kuhusu kesi ya Lissu. Anawapanga hao mafala jinsi ya kuongea, sijui kama mtasikia vizuri.
Naamini mtasimama kwenye mashahidi ambacho mnachoongea na mnachokitenda mlichoshuhudia. Nimepewa maswali ambayo mahakimu wataulizwa, jiandaeni na majibu ya kujibu. Kuanzia leo, lala yenu, amka yenu, kula yenu,
Majina feki hao watakaojiita.
yaani mtakuwa mwongozo tu kwa lakini sina imani kama mtakuja
Ngoja tuendelee jamani. Sumai anawakochi hawa mashahidi feki wa Lissu kwamba majaji watawaita kama ni RM, kama ni KM, kama ni nini M, jiite hivyo. Kwa hiyo maswali atakayouliza ni hivi na yenyewe mtakuwa I say.
Nategemea, naomba tusikilize.
Ngoja.
La tatu, naamini mtasimama kwenye mashahidi ambacho mnachoongea na mnachokinena mkishuhudia. Nimepewa maswali ambayo mahakimu watauliza, jiandaeni na majibu ya kujibu. Kuanzia leo, lala yenu, amka yenu, kula yenu itakuwa chini, yaani mtakuwa mwongozo tu.
Ngojeni jamani. Huyu ni Sumai anawakochi hau mashahidi feki. Yaani kazi anapewa Sumai kichwa maji mwenye kichwa kama box. Mnapewa visenti kwenda kutoa ushahidi wa kipumbavu kabisa. Ushahidi wa kuonea watu wa kipuuzi. Ngojeni nyie. Nitakuja niwalete mitandaoni nyie mashahidi feki. Familia zenu zitawaona, ndugu zenu watawaona, na dunia jamii nzima itawaona. Mnachukua akili kweli bila hata akili hata moja, mnachukua hela kwa ajili ya kumfanyia Lissu hivyo. Hivyo visenti vitawafikisha wapi? Nilivyowaambia sasa hivi Sumai yuko Dodoma. Nimeshapata picha yake akiwa stesheni. Nitawatumia location hoteli aliyofikia hapo Dodoma. Sasa TFF tafadhalini, nilishoambia ukishafika Dar es Salaam Tanzania umeingia kwenye himaya yangu. Mimi ndio mtawala. Sasa TFF iko chini yangu. Naombeni kama nilivyowaambia. Nawapa kila kitu. Natuma kwanza picha Instagram. Kumara mamako Samia. Abduli kumabako wewe msenge wewe. Kumara mamako mafele mlilo kumara mama zenu. Siwaachi, yani hata mwende wapi kumara mama yenu mbwa nyi. Makafiri kabisa nyi. Vitu ambavyo wamefanya kuwa wananchi na mnaendelea kuwa na kuteka watu. Muache usenge wenu. Ili taifa nataka maendeleo na sio kuteka watu na kuwapa watu hofu. Na sasa hivi hakuna wa kupeana hofu, nyie ndio umebaki na hofu. Kwenye maandako wachieni watu. Mwachieni polepole. Adilisha mashahidi kwenye kesi ya Lissu kama wana akili nzuri. Wanabadilisha mashahidi wa kesi ya Lissu kama wana akili nzuri. Wote wote ni nanyie kudadeki. Hata mbadilishe mijusi ya kaburini, kaburini niko, juani niko, mbinguni niko. Yaani ukishaingia Dar es Salaam tu umeisha. Tanzania, ha. Nasema tena. Mtabadilisha wewe Sumai na Abduli wewe. Acheni masuala yenu ya kiboya. Angalieni na nyie atawakuta. Kwa hivi vitu mnapofanya mjifikirie na nyie, kwa sababu ni wahaini. Nyie ndio wahaini namba moja, Lissu sio mhaini. Nyie mmeua, mnateka, mnabamaza, mnafuatilia watu kila siku. Nyie ni wauaji. Kwa hiyo fikirieni kama ingekuwa ni nyie mnakuwa mnajisikiaje? Mnafanyia Lissu ambaye anakosa hata moja. Mnatoa hao, mnaleta hao, mnatoa hao, mnaleta hao. Mnatoa hawa, mnaleta hawa, mnaleta hawa, mnaleta hawa, mnabadilisha badilisha kama mna akili nzuri. Si ndio? Mwacheni Lissu, jifikirieni hata nyie, yatawakuta tena hapa karibu kabisa yatawakuta. Hata mwende Dubai, si mwende wapi, si mwende Doha, si mwende wapi, yatawakuta jamani. Kwa hiyo muwe na moyo. Abduli, kuwa na moyo basi, angalau hata ile kidogo. Mbona wewe ni mnyama kiasi chote hicho jamani? Why? Sumai, acheni kudanganyana. Akili zenu za kiboya muache jamani. Hii ni dunia ndugu zanguni. Mtakuja mkumbuke maneno kumesha kucha. Mtakapokuwa kwenye nondo huko mnanyongwa, mtakuja kukumbuka maneno kumesha kucha, nawaambieni ukweli. Senge wasenge mnaotoa hizo, mnaotoa huo ushahidi wa kiboya kwa mamako zenu. Wewe Abduli na nani na Sumai, acheni ufara wenu huo. Acheni ufara, mtaumbuka vibaya. Satellite zangu ziko hewani jamani. Mtaumbuka, Mbwa mtakuja kuchukua kucha kucha. Samia, mwambie Abduli aache masuala ya kiboya na wewe mwenyewe Kikwete. Anafanya vitu vya kijinga, yani kama vile yale mafuta unga ya barabarani, japokuwa anafuta miunga lakini it's too much. Acheni mambo sio kipumbavu. Mnafanya vitu vya kijinga. Mnatoa hao, mnabadilisha hao, mnaleta hao, mnabadilisha hao, mtaumbuka vibaya. Acheni. Yaani serikali imeshindwa kuweka watu angalau hata wa maana basi. Mnaokota huyu, mnaokota huyu, mnaokota huyu. Kushindana na Lissu. Kwa nini msimwachie Lissu? Kwa nini msimwachie Polepole? Acheni, mtaumbuka.
Unaona wanafurahia maandalizi ya AFCON jamani. Nimeshawaambia tena. Rais wa AFCON yule anadaiwa Tanzania trilioni na kitu. Sio bilioni, trilioni. Samia kamsamehe yote, kamsamehe. Kisa anataka wanasheria wa yule rais wa AFCON yule. Ngoja anaitwa nani? Ngoja niangalie simu. Mimi na kila kitu, hata mwende wapi.
Wanataka awasamee, yani wamemsamee hizo trilioni zote. Kwa hiyo wanataka wanasheria wake wamsimamie Samia kwenye kesi yake ya ICU ya mauaji.
Ngojeni niwaambie anaitwa nani. Mimi siwekeki majina ya watu kichwani. Let me check guys. Jina lake liko hewani tu hapa. Na simu mbili. Msepe. Umeona? Msepe anadaiwa zaidi ya trilioni. Kwa hiyo yule Msepe ana wanasheria wazuri. Yule rais wa nani wa AFCON ana wanasheria wazuri sana. Samia anataka tumie wanasheria wake kwenye kesi yake ya mauaji ya tarehe 29, 30, 31 ndio amsimamie. Kwa hiyo anachoamini kwamba wanasheria wa Msepe ndio watakao muokoa kwenye hiyo kesi yake ya mauaji. Ndio maana hii nani ya AFCON ambao akina Mwigulu hao wanachekelea kama ameingizwa bro matakoni inakuja Tanzania, wamemuomba sana, hata kuja Tanzania wamemuomba mno, kwa sababu wamefutia kesi, wakaona kwamba why not kunifutia hizo kesi trilioni zote, ngoja nije. Si mnanielewa? Anakuja, yaani nimefutiliwa kesi afu hiyo tu niache kuja. Too bad kwa kweli, imenisikitisha sana. Yaani Samia kwa kuangalia faida yake ya jambo, sio faida ya taifa, hapana, faida yake yeye basi. Shetani kabisa. Yaani hana maana hata kidogo huyo Samia.
Ngoja nikwambie Sumai, nakwambia ukifika mwezi wa nne, nataka nikuonyeshe na Abdul ajue kama na yeye tunaweza tukamfikia. Sasa hivi unajulikana hata ukanyage wapi, picha zako nitatumiwa na wananchi. Yaani kifo chako kiko njiani kabisa. Yaani ujue kabisa popote utakapoonekana taarifa zako TFF wanazo. Taarifa zako pia. Mimi na watu 300. 300. Sasa fikiria 300 wanakula vipi, wanaishi vipi, wanafanya kazi gani? Na watu 300. Sasa nataka nikuonyeshe ili Abduli na yeye ajue kwamba ukifa wewe ajue kama yeye atafikiwa. Wananchi wanatuma kwanza, wengine bila hata kuua hata 100. Kwa sababu sasa hivi picha zako ziko kona kona. Fikiria watu 300. Watu 300. Ninawalisha, ninawavisha, wanapika, wanakula, wanaishi. Ndio maana anasema Sumai, ukifika mwezi wa 4 Wewe hapo. Simu zangu nitaweka chini. Nakwambia. Wewe unajua TFF tunataka kukua wewe ili Abdul aone kama tunaweza kumfikia kabisa popote pale. Popote pale. Mimi na watu 300 Tanzania hiyo, na watu 300 wananiangalia mimi as mimi. Mimi huyu. Sasa ngoja uone mziki wake. Na ujue wananchi wanakujua kabisa, ndio maana natumiwa mpaka picha zako na video zako bila hata kulipa wengine chochote. Japokuwa na watu 300 nyuma, 300. Hilo ndo nakupa, chukua hiyo. TFF iko hewani. TFF iko hewani. Sasa basi, unachotaka tunataka, unachotaka tunataka sisi hapa. Sasa ngoja uone bala lake wewe Sumai wewe. Sumai Athumani. Ndo nakwambia bala lake utaliona. Yes, of course ndio Dangwa anaongea hapa. Wewe unajifanya mjuaji? Eh? Mwezi aina hautofika, lazima uondoke duniani. Wewe umeua wananchi wafikiri kitu gani? Umeua wananchi wanafikiri kitu gani? Sumai nakuuliza wewe. Si ulishika mtutu pale? Eh? Shenzi kabisa type. Shenzi type, nikwambia shenzi type, shenzi type tena. Of course, mimi ndio Krunzinga wa TFF. Check your back.